Sasa tangu gavana wa Nakuru Susan Kihika kuonekana hadharani kwa mara ya mwisho, maswali yakiendelea kuibuka, ni nani anayesimamia jimbo hilo la Nakuru? Ingawa ripoti zinaonyesha kwamba yuko kwenye likizo ya uzazi, wakazi wengi wangali kushawishika ama bado wanauliza hayo maswali. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu George Kieru, baadhi ya wakazi sasa wamechukua hatua ya kuwasilisha hoja ya kutaka bunge la kaunti ya Nakuru kutoa ufafanuzi mwafaka kuhusu uongozi wa kaunti hiyo ya Nakuru.
Wakikuyu wacheni kuwa fala. Si nyinyi mlichagua mwanamke, si unajua mwanamke lazima azae. Si akizaa lazima amalize 40 days. Na tena sasa huyu ni songa hata maliza 40 days. Huyu atamaliza 20 day, ni 2 years. Tulichagua mwanamke. Kama nyinyi mlichagua mwanamke, siku zake ikifika, si lazima amalize siku zake. Yaenda kusalimia mbinguni. Siku zake ya kushika mimba, lazima ashike mimba. Siku zake ya kuzaa, lazima azaa. Hebu niambie, nyinyi mnachagua watu ambao hawaamini Kenya. Mtu anabeba mimba zake hapa, anaenda kuzaa US, watoto akoi wa US. Na unapata Kikuyu na meno zake zimetoka nje, anakuja kutukana kabila zingine hapa, na wanachagua leader kama hao. Si nikwambia Wakikuyu kwa siasa kuchagua leader mzuri hana. Wewe unachagua leader ambayo don't trust your country, anaenda kuzaa nje. Hawa watoto si wa Kenya, si wamezaliwa Amerika, birth certificate yao si ni Amerika, wazaliwa Kenya hapa. Hospitali gani hapa imezaliwa Kenya? So hao ndio leader wa Kikuyu anatuambia iko nzuri. Unazaliwa Wakikuyu wanachagua wizi, wanachagua kora, wanachagua goons, wanachagua wakabila, wanachagua watu hawajasoma, na hao ndio wanakuja kulalamika hapo kwa social media. Hao ndio watu kula kuchukana watu hapo kwa social media. Na hao ndio wanaletea watu blanda. Ndio mimi nakwambia shida zote ziko Kenya ililetwa na Kikuyu people. Ukabila mtu alileta Kenya ni Ukikuyu. Corruption mtu alileta Kenya hapa ni Kikuyu. Kikuyu ndiye alileta hizi vitu. Na wanajipenda hapa. So umechagua mwanamke. Lazima mwanamke aende azae. Na amezaa. Lazima amalize siku zake ya kuzaa. Unalalamika country inaendeshwa na nani? Si inaendeshwa na deputy governor. Si deputy governor anaendesha. Wacha tusikie vile nyinyi umepiga signature utaki mwanamke anazaa. Wakati ulikuwa unamchagua mwanamke hukujua mwanamke anazaa na mwanamke anaenda mwezi. Sisi vitu unajua. Unaambiwa usichague mwanamke kwa cheo zote. Na usikii. Wacha tusikie.
Wakazi hao wameibua wasiwasi kuhusu kutoweka kwa gavana kwa muda mrefu bila sababu, hasa katika masuala muhimu ya kaunti. Aidha, wametoa makataa ya siku 14 kwa bunge la kaunti kutekeleza masharti 7 walioweka. Hii ni baada ya kukusanya saini 2,000 na kuwasilisha ombi rasmi wakitaka ufafanuzi kuhusu uongozi wa jimbo lao.
Our demand is to the County Assembly of Nakuru, as we are petitioning the County Assembly of Nakuru in demand for accountability on Governor Susan Kihika's absence from public duties.
Uvumi unaendelea kuenea kuhusu mzozo wa mamlaka kati ya naibu gavana David Kones na katibu wa kaunti Samuel Mwaura.
Recently, we have seen there is a war between the county secretary and the deputy governor on who is running the county of Nakuru because of lack of proper leadership.
Kama ni kumwondoa gavana, haiwezi kuwa ni kwa sababu kuna petition katika county assembly ambayo imeletwa na wananchi, lakini ni kwa sababu kumekuwa na motion ya kumwondoa katika ofisi yake kama gavana.
Iwapi gavana Susan Kihika? Maswali yanazidi kuibuka kuhusu aliko kiongozi wa jimbo hili akionekana mara ya mwisho tarehe 18 Novemba mwaka jana katika sherehe ya mahafali. Huku haya
We, kitu inaweza fanyika. Gavana wenyu ameenda kuzaa, ameenda kuongeza population, ameenda kuzaa msichana au mwanaume. Gavana yenu yuko leave ya kuzaa. Mpeni 2 years amalize. Ya pili, Wakale, gavana wa Nakuru natakikana nyinyi uchukue. Kwa sababu ujinga kama hii hatutaki. Wakale, chukueni gavana Nakuru.